Heavenly Breath TV, welcome home.
Uongee. Hata kufika hapo ni neema. Bwana asifiwe sana. Ni neema ya Bwana. Oh, niko na mtumishi mwingine. Bwana asifiwe. Na huyu ni kumuombea tu, nitamuombea. Anaitwa Pastor Chege Kariuki. Karibu. Oka. Simameni pale. Shikaneni mikono. Nilienda kijiji kinaitwa Kingston. Nikawa na drive gari inaitwa RAV4. A very nice car. Mpya. Na kijiji ya hawa ilikuwa na matope. Sasa nikawa naulizwa na wale watu wanaishi mahali naishi. Na huko unatafutaga nini? Kuna kitu kinaendelea? Yeah? Oh, mnataka kuwa na view. Haya, basi ketini chini, wacha niwasubiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpaka wa leo watu wa rika yangu wananiulizanga, hii vijana unawezana nao namna gani? Nawaambia mimi siwezanangi nao, Mungu ndio anawezanaga na. Ni wangumu hawa vijana. Kanisa yangu hakuna mtu amefikisha 30 wale members. Hawa ndio wasee zaidi, wako na 42. Nilikuta huyu kwa mtaro Kingston. Huyu nilikuwa simjui, alikuwa Murang'a. Akasikia injili na inachapwa na mtu asiye wa kijiji yao. Anasimamisha gari huko. Nilikuwa naogopa. Mnajua Mukuru. Hizi mikuru. Ukienda na gari mpya hata unatuma mtu akae hapo akiangalia. Huamini utaikuta. Lakini nilipozoea hata mikora yote nilikuwa naikuta hapa, naambia pastor, tumekugojea gari. Yani God gives you what we call favor. Mpaka wale watu mnasema ni wabaya wanakuwa marafiki. Hata nawahubiria, najua nyinyi ni mikora, lakini kuna Mungu mbinguni anapenda mikora. Kwa hivyo wewe siku hilo utageuka, Mungu atakupenda. Bwana asifiwe. I found this young man very desperate without God. I preached to him and he got saved. How many years ago?
More than 12 years.
Miaka 12. Bwana asifiwe sana. Akakaa na mimi hapa hapa kwa hapa mpaka nikafungua kanisa ingine mahali tulikuwa tunaita Pipeline. Siku hizi inaitwa Mukuru Kware. Sijui ni mahali watu wanatolewa na ngunia. Sijui kama nasikianga kuna mahali watu wanatolewa na ngunia. Sasa ile kanisa iko na huyu ni kanisa kubwa. Bwana asifiwe sana. Alipokaa chini akanyenyekea, akafundishwa, akawa mzee wa kanisa, akawa chairman wa kanisa. Nilipofungua kanisa mahali, nikamwambia mzee, kwa vile hata hapo nahubiri, enda ukahubiri hapo. Nikatuma reverend yule, nimwambia enda huko kaombea hawa. Akaenda akawaombea, na watu wengine sijui wako wapi siku hizi. Unajua mimi hujua mtu ameitwa na Bwana nikiona nazaa nini. Sio vile ana present himself kwangu. Nikaenda kanisa lake nikaona, kijana ameanza kuzaa. Siku hizi hata kanisa yake unaweza kuenvy. Inajaa watu. Watu wale wanatoka kwa Kware wasimame niwaone.
Hii watu yote mimi siwajui. Nimetembea huko nikawao ndio amezaa. Now what can you say? Ketijinti ina afya. So after some time hatungemtoa pale. He had already proven to be a shepherd. Analisha kondoo na tunakuta kondoo wanaingia na wakiingia hawataki kutoka. Bwana asifiwe sana. Akawa ordained mchungaji. Sasa huyu ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Niulize, nakuja kumuombea nini sasa na yeye amekuwa ordained? Nimekuja for promotion. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa sababu amethibitisha ya kwamba cheo aliyoko nao kuna kazi in the ministry hangekuwa anafanya siku ya leo. Praise the Lord. Kuanzia mafuta ya leo atafanya hiyo kazi alikuwa anafungiwa. Yote atafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watu ya wale wanatoka Kware, hallelujah. Don't you ever, ever, ever raise your finger against the Lord's anointed. Ikiwa nataka, hata kama anafanya makosa, wewe kwenda muombee. Hiyo ndio siri. Hapana chengenya mchungaji, utapata laana. Bwana asifiwe sana. Mchungaji huombewa awe na hekima. Praise the Lord. Lakini hata kama wewe ndio unampeanga kitu fulani, hallelujah, don't you ever use your resources to lure a pastor akubali mambo yako. Praise the Lord. Utakuwa sasa wewe mwenyewe is an agent of the enemy. Kwa sababu mchungaji akianguka kwa ajili yako, you are to blame. Ni nyinyi naambia, sio hawa. Bwana asifiwe sana. Mko na wachungaji wenu hapo pengine, na kuna wengine ambayo wanasengenyaga mchungaji hapa hapa. Naona vile mnanyamaza. Manake neno la Bwana linawakera. Piga magoti hapa. Piga magoti mzuri. Ama niwaambie na Kikuyu ya Murang'a. Piga magoti hapa. Shika mikono yako, shika bibi yako vizuri. Peleka mikono yako mbele, lete tawele yenu. Haleluya. Wacha niwatengenezee. Ona vile unatengenezanga wewe. Ukipika chakula ya kuku alafu unakaa chini unaomba ndio utengeneze chakula mzuri. Hallelujah. That is a sign of servanthood. Bwana asifiwe sana. Pastor Chege, you have been serving in one area, but the Lord has seen and has lifted you up. From now henceforth, you will not be a pastor, you will be a reverend. You will get certificates, and even from the government, to authorize you to perform the duties of a reverend. So the word of God says, don't you ever, ever be ashamed of the gospel, for it is the power of God. It is this gospel that has promoted you. It is this gospel which you have obeyed, has noted your activities, your commitment to the flock, and also committing your resources. Praise the Lord. Now the good Lord in heaven is a God of promotion. Our God does not demote, but he promotes. That is when you humble yourself before him. For he resists the proud, but he lifts the humble. Those people who are proud, he resists them. He makes them useless. He makes them just like a cow dung. But whoever humbles himself, even to the ground, the Lord lifts him up and he gives him a position. So, you have been ordained as a pastor.
But today, I, by the power invested in me by the Holy Spirit, I am elevating you to the position of a reverend. You will do the work of a reverend. And I know my God who I serve does not lie. Our God does not lie. He does not lie. Baba yangu na Mungu wangu, huyu ni mtumishi wako ambaye amemwagiwa mafuta. Nami umenifanya overseer juu ya maisha yake. Na kupitia maombi na kujitolea, imethibitika ya kwamba wakati umefika apande ngazi awe reverend kwa ajili ya ministry ambaye Bwana umesaidia kukua. Vile tulikuwa sio kama vile tuko leo, vile tulikuwa mwaka jana sio tuko leo. Bwana umetuongeza, tumekuwa wengi. Na kwa hivyo Baba yangu na Mungu wangu, ombi langu ni kwamba bariki mafuta hii inapomwagika juu ya maisha yake, iwe ni sembo ya Roho wako akitoka mbinguni na kumwagika juu ya maisha yake, ili yeye na mke wake wawe ni watumishi ambaye Mungu wangu wanapatikana kwa miguu yako maisha yao yote. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Semeni amen. Semeni amen. From today, hey, hallelujah. Mtoto umezaa amegraduate. Bwana asifiwe sana. If you have a child who has a master's degree, surely ukiwa hapa unacheka na kaupande. Si unacheka? Yaani hamuna graduate? Simameni na miguu yenu. Sasa I charge you before God, before the congregation, that you serve God in humility. Don't you ever, ever be ashamed when serving God. In season and out of season. Not just when you have received a good salary. Watu wengi wanajua kuabudu Bwana wakati wanavuna mavuno kwa shamba na mavuno yanapelekwa na mapickups. Saa hiyo wanasema Mungu ni Bwana. Next season ikikosa kitu wanasema sijui Mungu anaonaje. Sijui Mungu sasa amekosa powers. Our God is a God who is full of mercy and love. Yeye huvumilia sana. Ukiona Mungu amekutoa nje, amekuletea warning mara nyingi na we mwenyewe umepuuza. Sasa anaona akupeane. Praise the Lord. Know this for sure. Mungu mwenye upendo ndio hushika mwanadamu akamweka jehanamu, mahali iko mateso, mahali iko moto, mahali iko shida, akiwa na upendo mwingi. Praise the Lord. Kwa hivyo katika uvae matambara na Mungu hawezi kufikisha wewe hapo, lakini hata ikifika, haleluya, manake mtu hushikwa, kuzingiziwa na kuwekwa ndani na kutolewa nguo. Hata huku ndani hubiri the word. Bwana asifiwe sana. Not only when things are good. Hallelujah. When your wife is smiling, when she is not smiling, you still preach the word. Bwana asifiwe. Kule mbinguni hakuna bibi. Kule mbinguni bibi ni yako hapa. Kule ni wewe na Mungu, na yeye na Mungu wake. Hallelujah. Certificate hii ipigwe picha nikiwapatia, na zile zingine zote zimeandikwa kama vile nimewasomea. Na mimi najua mmechoka kusikia vile yanasomwa. Wachilia sasa. Nitasema tu jina lake ni Simon Kariuki Chege. Na yale yote ingine yote mnajua, mumesomewa. Hatutaharibu wakati tukisoma hii. Bwana awabariki. Patie ni mnakuja nyinyi wote wawili. Basi. Haleluya. Baba wetu na Mungu wetu, wewe Bwana ambaye uliweka ndani ya moyo ya hawa Waje nyumba yako wakiwa wamebebana. Nami nimepokea baraka zile wamelete ndani ya nyumba yako Bwana, nikiomba iwatetee, izungumze juu ya maisha yao. Wanapokulilia Bwana, kumbuka kitendo hiki, ili Bwana uwatimizie matakwa ya mioyo yao, na zaidi ya yote uwaongezee zao la haki. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Unajua kama ingekuwa ng'ambo, askofu angekuwa na mtu mwingine hapa. Angalia mwenzako mwambie, umechoka ama hujachoka? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? You are good people. You are very, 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 very good people.